Tunalisante jina lako Masia, maana unaenea na unatukuka. Kuwa kwetu hai ni mapenzi yako, hata tukusifu, hata tukuabudu, maana hakuna mwingine wa kuabudu isipokuwa ni wewe. Tuko hapa jioni ya leo kina mama, hata tuonekanie, kubali kwa pamoja nasi, hata tuongozwe na wewe. Takatifu ni wewe Bwana wa majeshi, acha onekane kwa pamoja nasi kwa magharibi ya leo. Tunainajua leo mikononi mwako, acha muonekanie, acha muongoze. Peke yake hataweza, maana yeye ni mwanadamu. Tumikishe kama chombo chako. Tunaomba, tunaamini Mungu utakuwa pamoja nasi na wala hutatupungukia. Sadaka mikononi mwako ibariki, bariki aliyoitisha, wale ambao walitumikia wazidishie. Sadaka hiyo isitemane kutoka tumbo wala moyo kuharibu. Asante maana Mungu unatenda na unasikia, katika jina lako Yesu tunaomba tunaamini. Amen. Haleluya. Haleluya. Furaha iko? Hapana, hakuna furaha. Mama Bene, furaha iko? Haleluya. Ni muda wa kumkaribisha mama yetu, na kabla ya kumkaribisha natoa onyo. Mama mweko na mtoto mwesio wake, tafadhali amkabidhi mama yake. Ukijua mtoto wako naye haiko wako, ingali msubuhi, mpatie mama yake ashughulike naye. Tulikia hapa kusikia maneno. Amen. Na ndugu zetu ambao walichelewa, karibu. Mungu awabariki.
Amina.
Bila kukawia, tutamkaribisha mama yetu kwa shangwe na vigelegele. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kama watu wanatupenda na tunaona watu wanakuja, lakini msikale nyuma na msishangae tunafungua madirisha. Amen.
Amen.
Sababu gani? Giza inaonekana katika mafundisho katika kamera. Maana tunaacha hivi kusudi mwangaza ipatikane. Tunafundisha huwa hapa na tunafundisha wengine kwenye mitandao. Haiko kitu tunatafuta, najua na simu tu. Ndio. Hii mafundisho na nyingine kichwa fundisho, ukitaka mafundisho kidogo, ingia kwa mtandao, unaandika Tumbo Wazi Akimshuhudia Yesu. Ukiandika tu utakuta mafundisho yote yako pale. Amen. Amen. Msiache kuwa mnafuata mafundisho ya wamama. Ndoa za leo zinajengwa kwa mafundisho. Si mnajua? Bila mafundisho hatutajenga. Wewe unaandika tu kwenye simu yako kubwa. Kama uko na simu ile kubwa, unaingia kwa YouTube. Unafika kwa YouTube unaandika Tumbo Wazi Akimshuhudia Yesu. Unaona sura yangu, unakonda mule katikati. Maana mafundisho ya mama, ya watoto, fundisha watoto wako ya kila hali na ushuhuda wangu na natembea tumbo wazi uko pale. Si ndio wa mama? Amen. Amen. Jitahidi kujua namna utapambana na siku za mwisho kufuatana na mahubiri. Usiishi bila mahubiri, na tunapambana na nyakati mbaya, shetani anainuka juu ya kanisa. Mungu atusaidie.
Amen.
Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Tumepata muda mzuri wa wakina mama kuongea nao wa mama. Acha tunapoongea vitu yapotee, yako yasimame. Yesu Kristo si ni mavumbi tu, hatuwezi hata kushuhudia hata mama, lakini wewe Mungu unaweza kushuhudia mama na mama akawa vizuri katika jina la Yesu. Amen. Sawa, naitwa Mama Raheli ama Mama Rachele na Bisheko Debora. Mungu akubariki. Amen. Wangapi wananijua? Wangapi? Kama mko wengi. Amen. Mama ushaka wayo sina.
Mwenyewe wanapendwa, mama ndio wa kwanza kuliko wanaume. Kupendwa na Mungu, mama ni wa kwanza. Amen.
Amen.
Ndio maana katika maisha yetu mama, utoe maisha yako kumtumikia Yesu. Ukikumbuka kwenye anakutosha, anakutoa. Utoe maisha yako kumtumikia. Ndio maana wenzetu walipambana naye kumtumikia. Mungu atubariki sana. Najua kama tutapata wasomaji, tunasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu. Nani msomaji anatusaidia? Tuna dada huyu. Anajua kusoma. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninyi wote hamjui kusoma. Hamjui kusoma. Mnasoma? Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Amen.
Msichana huyo aweza kaacha hiyo. Asome. Sasa nyinyi wote mngali washeni. Kwa nini msisome? Jina la Bwana libarikiwe. Hao wote ni washeni. Manake mmezoea Kifaransa tu. Tunasoma Yohana Mtakatifu. Tunasoma Yohana Mtakatifu 20 mstari wake wa kwanza, 20 mstari wa kwanza. Tunaita 20. 20 mstari wa kwanza. Kitabu cha Yohana Mtakatifu. Biblia inasema hivi: hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akamwambia, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akaondoka na yule mwanafunzi mwingine akashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama akachungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja Simoni Petro akaingia ndani ya kaburi, akatazama vitambaa vimelala na ile leso ilivyokuwa kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa. Basi wamesongezwa, imesongwasongwa mbali mahali peke yake. Basi ndipo wakaingia naye yule mwanafunzi mwingine alikuwa wa kwanza, akafika kaburini, akaona na kuamini. Mungu atusaidie.
Amen.
Hapa niko naongelelea tu mwanamke wa kwanza kaburini ni nani?
Mwanamke.
Wa kwanza kupasha habari Yesu alifufuka ni nani?
Mwanamke.
Mwanamke. Sisi hatuko watu wa chini, tuko watu wa juu. Mama halalaki, mama hakuwaki na usingizi. Baba walikuwa wamelala, lakini mama alikuwa halali. Maanake yeye mama namna anasikiaka machungu halalaki juu ya machungu, na namna anasikiaka machungu. Mungu atubariki. Amen.
Amina.
Mbaya kutokea. Ndio maana napenda kukushauria na kukwambia wewe mama, la amka, usilale. Uwe wa kwanza kutendea Yesu mambo, kumtumikia Yesu. Mungu atubariki sana.
Amina.
Uwe wa kwanza kufanya nini? Kumtumikia Yesu. Mungu atubariki. Amen.
Amina.
Dada, naona unaweza ukasoma chini ya pale. Usome, niliishia kwa mstari wa 5. Biblia inasemaje?
Usome.
Ake tusome 6.
Simama sasa usome.
Tunasoma mjina la Yesu Kristo.
Amina.
Basi akaja na Simoni Petro.
Usome 8.
8.
8 hapo.
Tunasoma mjina la Yesu Kristo.
Njoo huku, njoo hapa hapo mwangaza. Simamia huku, hapana kule nyuma. Soma hiyo hivi lako, sogea tu kwenye mwangaza. Kitu cha kwanza hiki mama mtumishi.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi ndipo alipoingia naye na yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona kumwamini kenda, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka.
Ebo bababa balikuwa bajaamini. Sasa kwa kuwa hawajaamini bado, hawakuwa mini. Balikuwa hawajafahamu lile andiko kusema aliwaambiaka siku ya ndazikwa, siku ya kwanza, siku ya tatu nitafufuka. Lakini wamama hiyo waliamini, bakaambiana, hamna kufahamu kama alituambia siku ya tatu atafufuka. Nao wamama walikuwa wanaenda kaburini, hawakuwa wanaenda baende waangalie kama amefufuka. Walikuwa wamechanga mchango, bakanunua nani mafuta ya kupaka mwili wa nani? Wa Yesu. Ndio walikuwa wanaendea kaburini. Jua mama kumichango ni wa kwanza, mama kutoa ni wa kwanza, mama kwake mchoyo. Ukiona mama mchoyo mwenye ato wake, huyo ni mchawi.
Ndiyo.
Hey.
Amen.
Juu mama anakuwa vitu viwili, akianza kutoa, kama anasema awe mtoaji atakuwa mtoaji. Kama atakuwa roho ya chuki, ni chuki ya kuua mtu. Ndio mama anakuwa. Mama anakuwaka na roho ya chuki, anakuwaka na roho ya kubariki. Na akisema anabariki, mama anabariki. Na akisema anakuwa mchawi, atakuwa mchawi mubaya. Ndio pale unasema asimwache mwanamke mchawi kuishi wenyewe kusemaka wanaume. Mwanamke anakuwa na roho mbaya. Mama akiwa mchawi, anapenda kuishi na mtoto wake, anapenda kuishi na mtoto wa jirani, anapenda kumfundisha na katoto angali katoto, anaanza kumlisha uji ya uchawi. Ndio maana anasema mama muue, asije akaribisha familia. Waondoe mapepo, wamuue tu ndio kumaliza deni. Mama, Mungu atusaidie.
Amina. Amen.
Mnaelewa sasa? Mnaelewa? Ndio maana wanasema msiwache mwanamke mchawi kuishi. Sasa mroho mbaya anakuwa wa kwanza na mroho mzuri ni wa kwanza. Twende soma.
10 yake inasema, basi wale wanafunzi wakaenda zao
Wale wanafunzi wakaenda zao
tena nyumbani kwao. Yesu akamtokea Mariamu Magdalena. 11 ikasema, lakini Mariamu alikuwa akisimama kaburini, na kaburi njema karibu.
Lakini Mariamu alikuwa akisimama. Soma.
Akisimama kaburini karibu na kaburi nje.
Saidia. Alikuwa hajatoka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Hakuna kuchoka, mama atokaki. Wenzake walikimbia, kulikuwa wa Mariamu kama watatu. Huko Mariamu ule mwenye alimwangia Yesu mafuta kichwani. Huko Mariamu dada yake ya Lazaro. Huko Mariamu mwenye alimzaa Yesu. Mnanielewa sasa?
Ndio.
Sasa huyu Mariamu nako Mariamu Magdalene, mwenye mkubwa na mdogo wanachangia jina. Ndio mama yake ya Yohana, ndio mama yake ya Yakobo. Ndio ule Mariamu alienda kamuomba Yesu, nataka mtoto wangu mmoja uwe mkono wako wa kushoto na mwingine uwe mkono wa kuume. Maombi ya mama. Mungu atusaidie.
Amen.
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 Twende dada. Soma.
Tuendelee nje yake na nalia. Basi
Alikuwa analia. Hiyo nasema saidia na simu zako.
Kiswahili
Moja nasema nini?
Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake, analia.
Njoo hapo somea. Njoo hapo simama. Simama hapa. Usisome kama kasuku.
Basi akalia hivi.
Njoo huko nasoma kama kasuku. Hawa ndio naelewa.
Amen.
Amen.
Amina.
Nenda pole pole kwa sababu hapo mpaka kieleweke. Okay, enda haraka bata elewa mama ni nani. Kuna watu wanajua. Unajua mama kiongozi hapa, pamoja wanakuja kwa sababu mama alitangaza mtoto. Kwa sababu alisikia message. Lakini mama ndio wanabebaka kanisa. Wamama ndio wanavalishaka mchungaji. Wamama ndio wanavalishaka babake wa mapasteri. Sisi mwisho wa mwaka tunachungiaka manguo, tunawavalishaka mapasteri na wachungaji. Wamama. Maki tukifika Christmas tunafanya hivi.
Basi akilia hivi.
Tunaanzia mstari wa 11.
Wa 11 se yake.
Wa 11 mstari tuende 11.
Oh.
20:11 Yohana.
Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi.
Bale bababa balirudi, aliona wakaona vitambaa, wakaviangalia, lakini huyu mama mwingine mwenyewe, mama Magdalena. Huyu Mariamu Magdalena, huyu tumemsoma wa kwanza. Sijui kama mnaelewa hii maandiko. Sura ya kwanza nasema hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeviringishwa kaburini. Basi akaondoka mbio akafika kwa Simon Petero. Amsikii sasa kama wako wawili hawa,
Ndiyo mama.
mnanielewa? Akakimbia mbio kwenda kuambia kina Petro kama nimemuangalia hayupo Bwana, ameondoka. Sasa walikuwa wamelala, wamama ndio walikuwa macho. Ndio nakwambia kanisa wamama wakiwa macho linakuwa vizuri. Kanisa wamama kusema nalibomoa haina dakika mbili lisibomoe. Mama kusema wanikalia kanisa walibomoa. Dakika mbili nawaka moto.
Ndiyo.
Twende soma dada.
Nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi.
Yeye huyu Mariamu alikuwa anakaa hakuondoka kaburini, huyu mwingine. Yeye alisema mimi hapa nishaona natoka na mimi sitatoka. Akaanza lia akichungulia kaburini. Mungu atubariki.
Amen.
Usiache kulia kama Mungu hajakujibu.
Amen.
Lia mpaka Mungu ajibu mambo yako. Maombi ya huyu mama yalituma malaika mpaka wanajitokeza. Hawakuvumilia. Wakati wanaona mtu hatoki kaburini, wenzake maisha mwache. Unajua makaburi na mpaka boka.
Sana.
Lakini wenzake maisha ndiye angali analia pale, haogopi na mizimu. Amen.
Amen.
Mama akisema ombea hitaji lake anajibiwa haraka. Mama kama uko mtakatifu, hauna dhambi. Mwanamume akikuchokonola, anaanza kukutukana. Hebu piga magoti, anza lia tu. Uone kisi mbingu zitakuja na miguu na mikono zikushikie.
Amen.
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 Manake mwanamke wa kwanza kama ameokoka vizuri, akianza lia, mwanamke wa kwanza akianza lia, mwanaume vitu vinaharibika. Anagusa pesa zenyewe. Anamwambia ulimuka mwanamke wako wa kwanza. Twende urudi kwa mke wako wa kwanza, ndio vitu wako vitakuwa sawa. Mnavisikia?
Ndiyo, sasa
Soma
12 yake nasema, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe
Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe.
wameketi,
Wakati analia sana, malaika wakasema tutokee tu tumpe jini mama na yeye. Wakatokea malaika wawili. Wakasema
mmoja kichwani na mmoja miguuni.
pale wenyewe walifika pale wakina Petro. Pale ule mwanafunzi aliyempenda Yesu, huyu mmoja aliandika kitabu cha Yohana. Leo wakaona wa malaika. Lakini niambie Mariamu mwenyewe alibakia kaburini mwenyewe. Ndio akakiona kumbe wale malaika wangali wanalinda vile vitambaa. Yesu alikuwa anamlalisha hivi. Malaika mmoja yuko hapa kwenye kichwa na yule mwingine yuko hapa kwenye miguu. Lakini wale walikuwa kwenye vitambaa, wanakuambia pesa ndio alifikaka mpaka na vitambaa kaanza vibusu. Kaanza vigusa gusa na machozi na Mungu atusaidie.
Amen.
Yeye akakiaona wale kwa macho sasa, kwa sababu anamtafuta. Ukitafuta Mungu utamuona, ukimtafuta kwa macho utamuona. Matatizo ninajua nayo, lakini tafuta Mungu kwa moyo. Acha hasira na kukasirika na kutegemea wanadamu. Kweli.
Ndiyo.
Hapo ulipolazwa Mungu wa Yesu. Nao wakamwambia, mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu amemuondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomuweka. 14. Naye akaishi kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, sijui ya kuwa ni Yesu. 15. Yesu akamwambia, mama, unalilia nini? Unamtafuta nini? Unamtafuta nani?
Unamtafuta nani?
Naye huku akizania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomuweka, nami nitamuondoa. Yesu akamwambia Mariamu. Yeye ageuke akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ndio.
Mariamu Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo. Amen.
Mungu atubariki. Amen.
Amen.
Wanakwambia sema mwanamke ana wana ruhusa ya kuhubiri. Walimtuma aende. Hiyo wakati anataka kumgusa Yesu anamuona. Yesu akamwambia usiniguse. Nakutuma uende waambie wale wanafunzi kama nimefufuka. Hiyo ni habari njema mwanamke alianza kupasha habari. Akikwambia msingisi nenda ukahubiri. Maana kwamba waambie watu waamini Yesu Kristo alifufuka. Ndio habari ya kwanza ya kutumwa. Yesu alituma mwanamke akamwambia nenda ukawaambie. Kuna vitu viwili Yesu aliongelea. Aliambia Petro, juu yako nitalijenga kanisa na misingi ya kuzimu haitaiweza. Akaambia mwanamke, nenda ukaambie ndugu zangu kama nimefufuka naenda kwa Baba. Amen. Amen. Kwa maana kama kwa mama uko na karama, tunza karama. Kama uko karama ya kuimba, ya kuhubiri, basi kudanganyake. Basi kudanganye kufanya kazi ya Mungu. Mama akisema natumika, natumika. Mama akisema natumika, mama anakukata. Mama anakuwa na vitu vitatu kwa kichwa chake. Mama akikasirika, hata tegemea mtu na hata mtegemea. Mama akisema najipanga, anajipanga. Amen. Na wamama wenyewe wana wanaume lakini wanatumika. Unaona wanasukuma na watoto wanasoma. Mtoto mama akasema pahali mama yangu hapo baba hapo. Sasa unajua mama anapambania hapa maisha. Lakini baba ataoa kesho. Na wale mwanamke analeta anachukia watoto. Yeye anakuja anapangua chakula na bwana anaona kama mtoto umekula, kumbe mtoto kulala njaa. Lakini mama yeye kazi yake ni watoto wake. Mungu atusaidie.
Amen.
Amen. Ndio maana kama wewe ukiwa mama, angalia namna Mungu alikupa kipaji.
Amen.
Tumika na kipaji chako. Achana na watu, tutamtumikia Mungu tungali duniani. Hawa wenzetu walitumika kwa wakati mgumu, wakati wa Rumi. Na hapo wakisikia unasema Yesu wanakuua. Na ndio maana wakina Petro walijifungia ndani ya kutoka. Lakini wamama wakasema kama tutachinja tuchinje twende kaburini. Wengine wakasema maana tutakuta wanajeshi pale wanalinda kaburi. Na wengine wakasema tuende tu tununue chupa ya marashi twende tupake ile maiti. Paki ni mwili ya Yesu kwenye nalazwa. Lakini baba wakaogopa wakitoka nje watachinjwa. Hapo kwanza Petro aisha mkana Yesu. Unanielewa mama? Ndio. Amen. Amen. Ambia Yesu kama simjui. Anaogopa kupigwa, anasema huyo mnayemuongea simjui. Anasema kusema kwako kunafanana na kutenda kwako kunafanana. Ah, hapana hapana, mimi simjui. Lakini wakati wanajifungia mgorofa, bako wanasubiria, anasema takuwa wafungue wabaue. Wale mama yao ndio wanafungua wanatoka. Sema tunapaswa kununua marasa, wakaenda kanunua wakaanza safari. Bako Usiku ataanza kufanya hii, nani atakusaidia? Wewe peke unaanza kusema jina la Yesu. Jina la Yesu. Unasemaka muombaji. Omba, we mama omba, uko matatizo.
Amen.
Leo kuna majaribu wamama wanapitia. Mko mnapitia vitu hamjui. Kuna watoto ambao tunaongea nao wananiambia sasa mimi niko mchawi kama niliroga mama yangu. Walitafuta mama wakamkosa, wananipitia mimi. Sasa wewe mama unalala tu kwa kuamka, uko niko na watoto wangu. Haujui kama watoto wanafunza uchawi. Na kuna wengine mko mnaleta mnyumba, unaleta mtoto. Kumbe mtoto ni mchawi. Anakumaliza. Mwingine anaanza niambia sasa nifanye je, nimkuta mwinchi nyingine. Au mtoto nimemleta kuta makambi zingine hivi, kambi zingine kama kambi za watu zingine za Mauganda. Alienda leta mtoto anamuulia huyo. Hawa watoto wanasema kanichukulie na yeye mtoto. Mwingine anasema hii ni yatima ndavuka naye. Amen. Tikisa mwenzako hapo kushaanza kusinzia. Acha kunyonyesha shetani.
Inuka dada.
Huko unanyonyesha shetani usisikie mahubiri.
Mm.
Mahubiri atakusaidia tena kuambia nyonya yako sisikie.
Eh.
Mara pia sikutoe katika uwepo wa shetani. Kwa mtu utasinzia sasa hivi mlala. Ulishinda wapi? Amen.
Amena.
Mungu atubariki.
Amen.
Unacheka kweli? Shetani akiona vitu vizuri analetaka usingizi.
Amen.
Tutakoma. Najua shetani anatafuta mama sana. Sasa huyo mama anaanza kusema sasa watafanyaje? Yule mtoto alimleta na muia mtoto wako wa kwanza kama miaka 20 na ngapi, 10 na ngapi, na muia kijana. Kale kabinti kale. Lakini alileta analeta ni katoto, kumbe katoto kalishafunzwa mchawi. Sasa kama uombi sio atakumalizia wewe. Mwenyewe anakutafuta maisha yote anakutia kama mtoto. Tena watoto hawajuaje, anampa chakula, anampenda. Tena ni rafiki yako. Tafuteni maombi wa mama. Tafuta maombi. Sila kuwa ni kuomba, bana kuombewa. Uombe ujue kitu gani kinaendelea familia yako na kazi yako na watoto wako. Unaleletewa kila mtoto na unakokota, kila mtoto unakokota. Au ujue wale watoto wanaleta wazazi wao wako majirani waishi nao. Wanasikia tena huyu mtoto anaenda kwa fulani. Ndio wanashinikiza. Mungu atuhurumie.
Huruma.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Simama tuombe katika miguu yako. Mama kasimama, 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 kalia mpaka Yesu anatokea. Alisimama kalia, kalia, akaona kwanza malaika. Akamwambia yule unayemtafuta ameshafufuka. Akutoka, akaendelea kulia, mlimfichika wapi? Machozi, machozi. Yesu akasema hapa kama sitaonekana mwanamke atatoka kaburini. Ombi nijitokeze mama toke hapa. Yesu akumwambia akasema, akasimama akamuona, akasema wewe ndio nani sasa? Na akamwambia unalilia nini? Akasikia sauti, wewe ndio niko nakutafuta wewe. Wewe usilie. Wewe acha kulia, toka hapa kaburini, wewe niambie watu kama nimefufuka. Ndio yule mama akajua kutoka pale, anaenda anatangaza amefufuka, mko wapi? Amefufuka, mko wapi? Wanaume wakaanza toka toka, wakaanza toka toka kwenda kuangalia. Amefufuka. Hawa mama wanadanganya, wanasema kweli. Amefufuka, mama wangapi hao? Akatoa tena huyo mwingine wa pili. Amesema na amefufuka. Wakakuwa na kamu, wako mgorofa wanachukua. Wewe, wakaona Yesu anatokea alitokea tu juu akashuka kati yao wanafunzi. Akawaambia nimefufuka. Mama akasema ye Thomas, mimi sitaamini kama siaona kono. Amen.
Amen.
Mpaka nione mikono yake. Yakaona mawazo ya Thomas. Thomas anatokea akamwambia Thomas, kusema mpaka nione mkono. Akamwonyesha kidole, akamwonyesha na mbavu. Sema naamini umefufuka. Lakini mwenyewe alileta habari ni wamama. Wamama wa hii masiku ni kuloga tu na kuzini. Hiyo niko nawaambia, wamama ndio maana kwa hivi. Hivi mnakaa hapo kikuta mama watatu watakatifu, wengine wote wachawi.
Amen.
Hiyo niko nakwambia ni kweli. Ondoa kiti chako karibu na wewe mwenzako. Sogeza kule. Na wanakuloga. Wewe unasinzia mwenzako mwanamke wote. Tuombee asubuhi.
Ambia mtu ni mchawi. Na huyo mama alikuwa mchawi. Na mpaka hivyo mama analia kila siku ndani. Atokake analia tu. Huyo mama yuko mchawi na Mungu anasema chuma chote hamtaingia mbinguni. Bahati yao alikuwa yule mama hajafariki. Bali tokaka huko kwa mama Maria ule nabii msikiaka wa miaka 24 alikuwa hali hali. Bali toka kwa wanaanza kukimbia kwa ule mama. Mama tusamee, njoo kuona naomba na sisi. Njoo kuona naomba na sisi. Sasa wangekuwa ngena mioni. Ndio maana kuna kutana mwe wa mama mnajiweka weka hujui kama wamekuchangia kitu gani, nani atakuondoa kwa hiyo mkoshi kama hautakuta maombi ya Mungu. Wamekuingia mtu ya kichao. Huko naonekana kumbe watu wanaenda kusema wewe ni mchawi. Kumbe kuna mtu anavaa sura yako. Omba, tafuta Mungu. Mwingine mtoto alituhangaisha. Uko naambia wewe unaomba, mna maisha machache. Tunaombea mtoto miaka 4. Omba mtoto aponake. Mtoto mama yake tunasi mama yake alibeba mimba yake. Mule mimba ya mtoto wakaingia mtoto angali mtumbo, mkitofu cha mtoto akaweka mchanga. Tuliombaka miaka 4 tunamweka mchumba cha mama mtoto hapana. Hakuna kitu, maana yake alikiaka kutapika. Ndio natuambia tuliingia kwa tupakizaka mama yake iko na mimba yake akatuweka mkitofu chake. Ili tukaharibisha kazaliwa tuko mkitofu. Na vitu wenyewe unazaliwa nayo nani atakutoa hayo kama Mungu atasema. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Mungu atuhurumie.
Huruma.
Mama tujue kumtafuta Mungu. Mungu anatupenda. Hakuna upendo wa mkubwa kama vile Mungu alipenda mwanamke. Mwanamke Mungu alimpenda mara 100. Some verse tusome Wagalatia. Nasoma Wagalatia. Mwisho wa kwanza unaanza kufuatia. Kitabu cha Wagalatia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nani mwenyewe amepata? Shapata. Galatia 4. Tunasoma Galatia 4 mstari wake wa 4 4 4. 4 4 nasema je? Haujapata?
Tumepata. Tunasoma Wagalatia 4:4. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Unasomea nini? Unasomea wapi? Huko nasoma na unagusa mti na usakamiti.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Hata ilipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Tano yake.
Mungu alimtuma mwanao aliyezaliwa na nani? Na mwanamke. Upendeleo wa kwanza, Mungu alipenda mwanamke amzae Masia. Mungu akae mtumbu ya mama, akae mtumbu ya mama. Hauoni kama ni upendo wa dhati? Amen. Mungu alikaa mtumbu ya nani? Ya mwanamke. Sikia Yesu ndiye. Abakuwake wa Mungu, abakuwake na Yesu, abakuwake na Mungu. Mungu na ndio Roho. Mungu na ndiye Yesu. Yesu hakuwaki mtoto wa Mungu. Yesu ni Mungu, Mungu ni Yesu, Roho ni Yesu, Roho ni Mungu. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tumalizia kwanza pale tuongee hili jambo hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Amen. Wewe ukisoma twende kwenye nani? Kwenye Yohana Mtakatifu 1 mstari wa kwanza. Yohana Mtakatifu 1 mstari wa kwanza. Tunasoma ile jambo hapo. Huko unaenda kwenye watu wako. Kwa maana kuroga.
Yohana
Neno ni nani? Neno ni Yesu. Neno ndio anaitwa Yesu. Si ndio? Ukitaka kumuona ye Mungu kupitia kwa Yesu. Yesu ndiye alikuja duniani, muamini kwanza Yesu. Hapo mwanzo kulikuwa Mungu. Amen. Hapo mwanzo kulikuwa nani?
Neno.
Naye neno Naye neno alikuwa Mungu.
Alikuwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Mbili, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Tatu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Amen.
Maki wakikuambia swali popote utakuwaka, ukiwa kwenye mada ya maswali, waambie neno ni Mungu. Maana Yesu ni Mungu. Na Mungu akafanyika kuwa mbegu ingie utumbo ya mwanamke. Unaweza kukaa dada yangu.
Amen.
Jina la Bwana.
Amen.
Amen. Amen. Naona na wake wachungaji wanarudi wako wanafika nyuma.
Huruma, huruma mama.
Jina la Bwana libarikiwe.
Huruma.
Sijui kitu gani kinapata
Ya. Mungu amhurumie.
Tunakuwa katikati, tunakuwa mbali. Ushasema mambo ya muhimu juu tunaanza kwanza na mambo ya kanisani, ndio tunaenda na mashauri ya ndoa. Ndio tunatembea. Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa Mungu, alikuwa kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Yaani neno ni Roho Mtakatifu, neno ni Yesu Kristo. Mungu alinena, neno anaenda kaumba. Mungu alisema milima iwe, neno anaenda kufanya milima ikawa. Anasema bahari igawanyike, neno kaenda mubahari akaanza gawa bahari.
Akagawanya.
Ndio hivyo walitumia. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini habakuwaki wawili wala watatu. Unaposikia neno la Mungu namna inaendelea kusema. Yesu anasema, anaambia wanafunzi, narudi kwa Baba, lakini sitawaacha yatima, nitawatumia msaidizi. Hebu wakaanza lia, kwa nini unaenda utuache yatima? Huo baki. Yakasema hivi, kama mimi sitaenda, huyu roho hatakuja, inabidi niende ndio roho aje. Maanake yeye peke anashigawa. Yeye peke kwanza anaenda mbinguni, tena anakuja tena na mwana Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ndio maana alisema hivi, aseme kama siendi roho hatakuja. Inabidi aende mbinguni tena, yeye peke tena anajirudisha kama roho. Anakuwa tena roho. Mnaweza Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Kumbe ni yeye tena ndio anakuwa Roho Mtakatifu. Juu angekuwa ni bako watatu, roho ile roho angemtaka na mkuta. Anamwambia naenda na kukabidhi baba watu, akiona wachunga kama vile wachungaji wanakabidhanaka madaraka. Lakini akasema kama siendi roho haji. Inabidi niende ili roho aje. Sasa mking'ang'ana na mimi hapa roho haji. Ikabidi sasa ya aende tena tena yeye peke tena aje tena roho.
Amen.
Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Unaelewa baba?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana walisema hivyo, aseme wakati aseme Roho Mtakatifu atakufunika.
Amen.
Mariamu anasema itakuwa je? Na mimi simjue mume. Akasema Roho Mtakatifu, kivuli cha Roho Mtakatifu kitakufunika. Utabeba mimba. Kivuli Roho Mtakatifu alikuwa yuko wapi? Hiyo kivuli kimfunike. Yeye anasema kama mimi sitarudi niende mbinguni, Roho hatakuja. Kivuli kitamfunika je? Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu alipendelea mwanamke. Lakini mwanamke yeye sasa hatuko tunajielewa. Unaona ninyi hapa mnapenda tu watufundishe tulala na wanaume wetu, tuwanyonge, tuwapapase, ndio hiyo.
So,
Hamtaki kuelewa mambo ya msingi ya kimungu yenyewe inaweza kusaidia kesho ikakusaidia.
kumabere yuhwa sikia huko.
Vya wanaume vitaisha kesho hapa. Unakufundisha wewe kufanya naye hivi anakuacha. Hapa tukaanza kufundisha vya kunyonga, kuna wamoya hawana wanaume hapa. Ni bashani.
Ndio.
Manake tena bila mwanaume wa watu aanze kumnyonga.
Hapo sasa. Huruma.
Kuna mwingine anakuja kusikia mafundisho, kumbe yeye ni habara, ni kahaba, ana mwanaume, anajua wanaume wa watu. Unamfundisha mafundisho ya msingi ya kulea, kumbe anaenda beba mke Inasimama. Nani alisimamisha? Mungu ndio alisimamisha. Maisha ya mwanamke yanakuwa kama madogo. Ndio maana kila mwanamke mdunia mpende Mungu. Maisha yako mpende Mungu. Kila mama mpende Mungu. Uliza habari sana za mbinguni, uzijue zaidi. Ukumbuke mangapi Mungu anakutendea. Mwenzako unaenda zala hapa, unasikia amefia kitandani, amevia damu nyingi. Wewe unazala, wewe damu yako haivuie, wanaisimamisha tu kidogo. Sasa uwezo ukajiuliza, wewe mama, makuu haya Mungu amenitendea. Amen. Amen. Mama ndio wanagonjoka vivimbe. Kidogo kivimbe kinavimba mtumbo hapa panaluma, hapa panaluma. Lakini wengine anagonjwa vivimbe, wao ugonjwa kivimbe, tumbo hailuma. Wengine nasikia kasa mliziwa. Ushaona mwanaume anagonjwa kasa ya miziwa. Mwanaume anaweza kagonjwa basi kasa ya mtumbo. Ni moja ni moja. Ushasikia mwanaume anamopele vivimbe? Si asikia hapa mishipa ndio nasikia. Si ndio? Lakini mama vivimbe, mama ndo kasa. Mara makiste. Mungu atusaidie.
Amen.
Tujue Mungu sana mama, tuko na maisha magumu sana, tuko na maisha magumu. Mungu atusaidie. Amen. Mungu alimpenda mama, lakini mama siku hizi kazi yako ni kuloga na kutetana na kuwa na madeni ya watu. Mama yuko naenda kopa nguo na hana pesa.
Natuombea leo.
Asione kitu kenye kinapita. Nikope ndakupa, una nini? Ndapokea, utapokea ngapi? Tena mko na dhambi za mingi. Unawekeza pesa, tutakuwa tunalipana, tuko watu 10. Bakikupa wa kwanza kama wa pili. Wewe hauwezi tena kuonekana uchangia ule mwenza, ushabeba pesa za watu. Hiyo yote ni wizi. Muache madeni wa mama. Utakufa juu ya madeni. Mwingine mama yuko nanunua mboga. Niwaambie mama mtaenda jana na miguu na unanunua mboga nalo wenyewe wakupatii fungo, anaweka fungo hii. Uko naenda bila kidole na kupatii. Anasogeza na mkono. Na hii unaiba mda yakala moyo kubeba jehanamu. Mungu atubariki. Mungu ameambia chagua manguo. Analetaka sema analetaka manguo. Manguo waka anachagua. Nafika pasi ya kuchagua manguo. Naanza chagua. Ndio hii ni ngapi? Hii ba mama hapo. Sasa fika. Ndio hizi ni ngapi sasa niambie? Kumbe hii ishakuwa. Anamkatia bei. Hizi utaenda motoni. Nunua yako mola uache mingine. Kuna mwingine atasema hivi, ndio aona, ndio nishakupa pesa, ndio nilikupa kuona tu. Nilikubali. Ndio siaona unanipa pesa mimi. Niliona ulizivika mwanzile zingine uliweka hapo. Anaenda na zile manguo za watu. Wamama, wizi ni mbaya. Taka kuishi maisha marefu, acha wizi. Tabia moja hiyo. Tabia nyingine ya wamama mbaya. Iko naona sasa nafanyaje? Sina kitu, sina mbele, sina nyuma. Anaenda kopa pesa mwanaume. Wewe mama uliookoka, uweze kukopa mwanaume pesa. Usikope mwanaume pesa. Kopa mwenzako mwanamke. Kwa nini? Ukimkopa pesa haujapata, anaweza kuambia mama fulani nili sijapata. Haujapata na uko na mwili, nipatie mwili tena itaisha.
Yo. Huruma.
Sasa hapana, mimi hapa sijawahi fanya. Haujafanya hivyo, sasa pesa zako utatoa wapi? Wewe fanya tu, kwa sababu Mungu yeye pekee anaona. Huko mama shida. Mungu anaona nini? Alikwambia unakamata pesa za watu. Ni kweli mama. Sawa, unasikia kosa lingine. Usikope pesa za mwana umejishimie kama mama. Utaenda kopa, utagonjwa ukimwi, utaacha watoto. Mama, mnanielewa? Ndio. Hii ni kazi. Mnajaa mapepo na uzinzi. Siku walinifunuliaka mwezi 2000 kama na 10. Njoo walinifunuliaka hali ya kamili 10 kama na 15. So binti waliniambia hapo ishakuwa Marekani kama miaka kama 6 kama 7. Ndio binti waliniambia juu yake. Mungu atusaidie. Siku dada anafisha mume, Mkambi. Hivi anabaki mjane, akienda mkambi asifanyike uzinzi, ataenda Ulaya. Akizini tu nafunga milango. Sasa nikamwambia unaenda niende mume Mungu gani mwenye ananitesa na niuie mume wangu? Nisitoki hapa hapa Kongo. Asubuhi tena mwanambia, wewe mwambie aende, nikamwambia uende, sitaenda. Huyo Mungu wako mwenyewe alishindwa kumlinda mume wangu. Juu mume wake alikuwa atembeza gari na gari kafanya ajali. Nakuta nakufa. Sasa ya kuelewa, unajua kuna maneno mtu anasemaka naleta ajali. Alimwambia mume wake usiende. Mwa mnajua vya kuzungumza. Mume akasema naenda, ananituma. Akaambia mume wake kwa sasa, ndio wewe usirudi sasa. Nishakwambia usiende usikii, nenda sasa usirudi. Na akaenda kafa. Mama, maneno inaua. Hasira yako sio unajibia mambo mengi. Hata huyu mwanaume unamuona haiko sawa, usiseme seme. Umulinde na kinywa chako. Kinywa chako kina maneno ya kulinda mwanaume wako. Mungu atusamehe. Sasa mimi sikujua ndio siri. Sikuelewa ndio siri zake. Sasa mimi nikaenda kumbembeleza tu na kaondoka. Na alipoenda sasa fika huko ma Uganda akapanda akawa iko Uganda. Na lala Mungu ananiambia angalia mwangu. Jamani, humu makambi mko na mapepo. Nikaona mapepo ziko mwangu. Zinagawanyika, ziko tunaenda makambi. Tunaenda na uzinzi, tunaenda kuingia mwanamke. Zinaenda tukaingia mwanamke na wanaume. Sasa nikaniambia njoo sasa zinaenda zinaingia makambi. Tukiwa ile mtoto wa kike asifanye uzinzi. Pepo inaenda ingia mwanamke na mwanaume. Watakuwa wanazini uzinzi itaongezeka. Itaongezeka. Nikashtuka nigusa simu. Nikamwambia nimelota ndoto. Pepo za uzinzi zinaingia mkambi. Ukiona hii uzinzi haiko kawaida. Jiombee. Kama na wewe uyazini wala utazini. Kwa sababu ni pepo zile zinaingia kama watu. Unakuwa unaona kama kuna kitu umekosea. Mtu kuna anaenda sema uongo, baba yangu alikufaka, akaua baba, akaua na mume wake, babako naye kaanguka. Sasa mimi niko hivi hivi, mume wangu alikufa na uko nalala naye kitanda kimoja. Kuna uongo ingine, wewe peke mnasemaka uongo mwenyewe. Sasa Mungu naye anaona kama tuko kwenye wakimbizi na tunasema uongo. Kuna uongo ingine ya mbaya yenye Mungu hata samehe. Hata muende Ulaya hata wasamehe. Hii Mungu akwambia ni kweli. Kuna uongo ya kuponyoka mwana na mtoto anaponyoka. Wewe uwe mtu naye unalala naye kitandani. Ndio unaenda haraka, ni wale wenyewe wanasema bana babwana. Umuue na unalala wewe. Baba, muwe mnatubu. Basi mdanganyake hiyo neno. Wewe kama ulisema nakimbia, unakimbia. Nini walinitishia maisha? Usiishi pale. Uko mjani, niko mjani. Tunaishia pale. Bakikuuliza sema hii kambi nini, unaona mateso tu na unaona mambo ya kambi ni mateso. Achia Mungu wengine waone sasa atanishughulikia. Wewe mtoto wa kike akusemaka vya mingi, lakini jua mabongo zenu mnazidi kuzeekea huko. Niko nawaambia. Amen.
Amen.
Unaweza uongo itakusaidia, kumbe Mungu ndiye anasaidia. Basi badanganyi wanasaidiaka ni Mungu. Basi kwambia ongeza vingine utaenda kuongo kama Mungu anataka uende au uendi. Utazeekea mna tunakuzika humu na tunakunywa humu. Kama Mungu anataka uende. Mabongo mabongo juu ya mabongo. Achana na hiyo. Na mauzinzi na mauchawi. Marafiki gani uko nao wenyewe wako nafundisha uchawi? Achana na rafiki uko naye. Jina la Bwana barikiwe. Nampenda dada yangu mmoja, Mungu aliniambia, akaniambia ambie huyo huyu hapa, Mungu anampenda, mwambie achana na marafiki watu wataanza kuwa wanamsema mbaya. Dada Mungu akukwambia. Tulikuwa tunaomba, tuko tunakutana mchuma cha maombi. Mungu akaniambia mwambie marafiki gani atakuwa nao. Messi nilikuwa sijajua, tuko tunaomba tu. Mungu ananiambia angalia marafiki wake wangapi tatembea nao. Sasa yeye ashajua si haiko kila rafiki tu ataparamia atembee naye kwa sababu ni nabii. Mungu ananiambia huyu ni nabii wangu. Sema alinde zikarama. Si kila mtu ndio atakuwa rafiki yake. Kuna wengine mbona anajiingiza mtu ni mchawi unamfanya kuwa rafiki yako. Hata anaweza kuambia uko mchawi. Toka moyo mapepo achana wewe na maisha ndio kutia iko na kisomo. Toka kwa mtu mwenyewe uko na kisomo, tembea na mtu mwenyewe ana kisomo.
Amen. Amen.
Nibariki sijali. Unajua Mungu wangu atanipa ya nyumba. Nikiharibisha kile kiko ndani yangu, nakuwa nimeharibisha juu ya nini? Watu wanasema huyu anamsemaka mubaya, lakini wanadanganya tu wanakupatia tu hela. Hela ndio nini? Utazaraulika na kesho watu watakuwa na mawe. Na mtu atakuwa atasema wenyewe waliwa fulani, unachangia wale mama watatu. Yule unakuwa kuchanganya na watakuia bure na huko mchao. Hii kambi iko na mapepo ya mingi. Kama tukengeuke tuangalie namna tutatembea. Jina la Bwana barikiwe. Na mtapata roho ya kutubu kama huyo dada. Huyo dada alitubu usikie tu. Huyo dada alikala katubu. Hautapata nafsi kama hiyo. Napendaka watu wenyewe wanajiwekaka wazi. Nikaondoka nikakutana, akaondoka akaenda. Sasa nimpigiaka simu, akakaa. Akaanguka mwa ile dhambi ya uzinzi. Nikajua kukua kufuatiliwa na Mungu ni kitu cha maana. Uwe na Mungu, uwe na Mungu akupe mtu. Ukifanya mabaya yaone. Mungu akuone. Kumshukuru Mungu. Nikamwambia kuna kitu nimefanya leo. Aseme ndio mama, nimedanganyika. Akapiga magoti, nimedanganyikiwa. Mimi nimedanganywa. Mungu anisamehe. Nikamwambia sala ya toba. Nikamwambia baba, beba huyu mbio Ulaya, atazidi kuzini mwa hii kambi. Peleka mbio hii mama aletoki humu. Mungu utapoteza. Kuomba kulia kulia kulia, Mungu akaona huruma. Miaka 4 tu alikala mkambi. Mwaka wa 5 akaondoka. Mungu atusaidie. Amen. Amen. Ndio mtu anapashwa kuwa maisha yake. Kwa sababu anamjua Mungu. Kuendelea kuomba, kuendelea kuomba. Ndio akaendelea kumwambia, na hapa niko sawa. Mungu anaambia tubu sasa mtumikie Mungu. Kuanza kutubu. Namna uchawi walianza kuingiza mwabu. Wanambeba kwa upande wa kifungo. Wanampa dawa aweke mume wake, kuanza kutubu, kuanza kutubu. Yeye anawaza dawa tu ya mapenzi utakuwa sawa. Dawa tu, beba mtoto uende wachanga njia, ukaruke, ukaruke hivi. Yeye anawaza anamsaidia. Uchawi uko njia nyingi. Akajifungua, Mungu anamwambia ajifungue vizuri, ataishi salama. Na akajifungua vizuri. Leo najua tena hivi aliolewa kuna mtoto wake mwenyewe alizala na huyo mwanaume. Ashakuwa na mtoto mwenyewe azala na huyo mwanaume mwenyewe alimuoa. Kwa sababu alijiweka wazi. Lakini mama siri zinawachana mtoto wake. Hata kusema Mungu mwenyewe. Kuna siri hapo mlioza nazo. Haujazungumzaka siri za usherati, ulishartika na mwanaume wa watu. Jina la Bwana libarikiwe. Mkono mtu anaweza kuona kuzungumza, lakini kuna mwingine hajawahi tu namna alilala na mwanaume wa watu. Ulienda ukachanga damu na damu yako. Hujawahi tu ile damu, uambie Mungu toa hii damu ya mwanaume iliingia mtumbo yangu. Tena mkilala na mwanaume mnazini naye, ile maji yake nataka inaingia muwelo, inaenda mbongo, inashuka mgongo, inashuka mshipa, inaenda mdamu na maji, inaingia mnyofu na mnyama, mpaka mvidole humo makucha inaingia Mungu. Uwe tu ulala na mwanaume wa laana, laana zote ziko na wewe. Ndio maana unakuta kitu hakiendelei. Wewe kila mwanaume unaweza tumboni, wanaume wa malaana zote zote uko nazo. Alifisha mwanamke ile uchafu mwanamke mwenyewe alikufaka uko nao. Haujatuma kuombea. Basi tunamaliza nyumba ya maombi, Mungu ajibia. Atajibia aje na malaana uko nayo. Tubu hizo malaana, Mungu akutoe. Mungu akusamehe.
Amen.
Hautafanikiwa. Hivi hata uko na mume wako hapo ulioanako. Kama unatubu zile dhambi unalala na wale wanaume. Na wewe ndio unahangaisha mume wako kwa sababu kuna dhambi za wanaume ulala nazo. Ukilala na mwanaume wa laana, laana iko juu yako. Ukilala na mwanaume mwenyewe alimwambia tafuta mwanamke tamalizia hapo mikoshi. Na wewe unasema nimepata dada, nimepata nalipa pesa, wewe hivyo hivyo. Kumbe alimwambia hivi hata anakulofa pesa. Umwishia kwa mikosi. Yaani zile mara. Zile wanasema sema utafute mtu amalizia kwa kumwachia kwa hiyo mikosi. Unakutana kuna katana mwanaume anakubembeleza. Kama
Walo mwana embuga.
Amen. Niwaambie hivi, kuna mtu anasema mimi niko na kanaume kafupi, aka kaume. Kanaume kafupi kanakuwa na nguvu kuliko kanaume karefu. Mwanaume mfupi kembamba kanatishaka mwanaume. Hiyo ndio mwelewe. Usione mwanaume anavala koti, anavala mnene. Wale wanaume wanavala hivi mnene, unakutana kakushika kapata.
Ndio.
Anaenda mwanamke sasa, mwanamke naye wa tamaa. Unakuta kuna mwanaume aniridhishi. Unajiuliza ni nini? Kumbe yeye mnene tu. Ukaangalia watoto wako ukibazala. Unaonaga uchi wa watoto, mtoto mnene. Unaonaga huko juu. Kanakuwa kapata hapa kamejongeka kumnene. Kama unakutana katoto kaibamba. Mwili mkubwa. Amuiona? Ndio. Amen. Amen. Ndio maana tunawashauriaga mtoto wako akipata mvulana usimchagulie. Haka nikafupi tabeba wapi? Ah, umwe ule mnene. Kumbe kinene akizalaka. Acha mtoto wako aolewe jinsi Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kuna mwanaume utakuwa unalizika na mwanaume. Kama Mungu alikupa mkoshi, akakupa mwanaume mwenye analalaka limoja na riziki. Mzoee. Omba Mungu Baba, na mimi unipatie hii tamaa ya mume wangu. Ukiomba itashuka. Mungu anasikiaga maombi. Kuna mwanaume akifanya leo kitendo cha ndoa, ukimwambia asubuhi wapi? Wewe unasikia unawaka juu tamaa yako iko kubwa kwa sababu hakujua namba yako. Juu mtu kuolewa unakuwaka na watu. Mungu aweze kaleta watamaa nyingi. Mungu aweze kaleta watamaa nyingi akakupa watamaa ndogo. Anaona huyu watamaa nyingi na huyu wataoana. Sasa wewe kwa sababu ya kuchagua chagua ukaenda acha watamaa nyingi, ukaenda watamaa ndogo juu ya vijana ya mrefu. Ukabebana naye. Sasa unaanza lala naye anafanya limoja unasikia wapi? Mungu wangu maana si riziki. Unapiga simu kwa rafiki yangu. Unajua mimi nalala na baba fulani. Baba fulani hata analala vile. Mama ananiachaka Mungu. Ananiachaka njia panda. Napitaka na wapi na wakiaka na wapi. Sijui nifanye. Mama anakuambia sasa unapitiza na vingine katikati. Basi hey.
Nyawade.
Ule wako na ndio ule wako. Unasikia? Ukiwa na mwanaume wa vile, usio naenda unafanya ukahaba, fanya vitendo. Mwanaume mara kwanza abamtupaki kitanda vile, abalalaki ukiwa na mwanaume wa hivi, hapana kumwekea yake mtu wa huko, yaani kifua yake huko, a mnalala mkumbatie. Mweke mkifua chako, mtoto anasinzia, ukimaliza kunyonyesha mtoto namgeukia. Juu mama na
No kulala.
bebe wa kwanza ni nani? Ni baba. Ndio tushauriwa kama uko na mwanaume wa hivyo, kwa sababu usiache kuteseka, upendo na jina la Bwana libarikiwe. Unajua kuna baba wanawake wengi bako wanawake wengi wako kwenye shida na wanakutanana na majaribu mengi. Viti vilishakuwa hapa mbele. Wamama, viti vitatu viko wazi hapa.
Simzogee mbele safi shegere mbele mna maulizo mingi mingi.
Amen. Ndio maana unakutana mwanamke wa hivi, uko na mwanaume wa macho yake. Sikia mafundisho yatakusaidia. Hicho kiti hicho kyako mama fulani, kiti kiko hapa. Wewe kiti kiko hapa. Huyo mtoto ananyonya, hana matatizo.
Atie muliziwa.
Amen. Niwaambie mashauri kidogo ili nimalize. Uko na mwanaume wa macho ya kupenda penda. Hakikisha asubuhi asiondoke akafanye kitendo cha ndoa. Kuna mwanaume wa macho ya kupenda penda. Tuende kwanza kwa yule. Hakikisha asubuhi asikurupuke kitandani. Mvalie mguu, unaenda wapi? Anaambia nitakuacha. Hii mwili ni yangu. Namsomea.
Unasinzia wewe unakuwa kwanza kushituka. Unakuta nabeba mkono unaenda bana ile uchi yake. Yeye mtu mzima unakuwa kufanya tu hivi. Yake amka tusimesimama katashuka kitandani na naona mboga.
Mabele sikia hapo.
Amen.
Amen.
Hawezi kuambia nachoka, sisha la mtu sisha la mwanamke, mwanaume akilamuka akili yake ni mwanaume, nguvu za mwanaume zinakuwa mbali, na ndio maana anakuwa lazima yeye uchi yake inatuliaka mpaka aingize mwanamke.
Mama Kika sikia huko. Mama mchungaji.
Ndio kazi ya mwanaume. Yeye akisimama hivi, ndio maana anakuwa lazima na imbwa. Ndio maana wanalaka na vilema. Ndio maana wanawake na basaza, wazalaki kwa basaza. Wale wa mwanzo. Mwanaume uchi yake kisimama mpaka afanye kitu. Atakia kurupuka mezini hata na mtu mwenyewe anajinyea mwenyewe anakuwa anajipanguza. Ndio wale unaona barabara na wanaita mwenyewe. Ndio maana katika wewe mama unapolala una mwanaume wa macho macho. Amka, usiamke tu hivi hivi. Unashtuka wa kwanza. Unaanza kugusa, unaanza kugusa. Anashtuka nini mama fulani? Sasa hapana, mimi nakugusa tu, tunataka angalia kama unalamuka vizuri. Mwili unasimama, atafanya kitendo cha ndoa. Hawezi acha. Tu ameamka na mama. Kwani wewe mwenyewe kuna mwanaume wa tamani ndoa? Hapa wewe ndio unatamani ndoa. Kama wewe ndio unatamani ndoa, utakuwa unaleta mkichwa. Mawazo yako yanamwaza mume wako. Unalala unamwaza mkichwa. Akija yeye anakuja iko moto, unakutana wao hauna moto. Tena mkianza kitendo cha ndoa unasikia maumivu kwa sababu huna tamaa. Unasikia mtu unaumia, maana wewe kako ni kadogo. Mwenyewe angekuoa kasha alioaka mwingine naye huyu alikuwa.
Yeah.
Amen, amen.
Abane.
Mtajuana naye kule anateseka.
Naye napambana na hali.
Naye anateseka na mwanamke na mwanamke anamwambia, na wewe ujuwake sasa hivi shachoka je? Naye wanatukanana. Na mume kagani aka kenyaka nilizisha. Sasa hivi ushalalala hapo ushachoka. Na wewe mwenyewe ungekuwa wapi na wewe unalia huko. Na wewe unakwambia na ukasema naona nichokesha, haulizika, utalizikaje sasa? Na wewe uko wangu. Ndio wenyewe inakuwa kama ndio nakutana kule kule.
Unaweza mwambia hivyo Mere, na wao kukwaka wangu.
Wanasema wanakuwa wanasema mwanamke kwa mwanamke wangapi wale maji manoma hakuna na wao.
Kia mawadiwa.
Kana kwaka naogopa. Na mwanaume mwanaume akiwa ana nguvu.
Ukimwambia kama wewe ni na hamu, yeye anakwambia niisha na
Akiwa na nguvu asemake. Anajua vitatoka nje. Anaogopa. Ambia wewe mwanaume nipige ndani ya watu kama wako na niridhisha.
Na. Na.
Hawezi. Sababu mwanamke wanaishi kwa malali mambo yako mazuri.
Na.
Sio watu wananyamaza, kuna vitu vinaendelea. Mwanaume sana uko na sio uko na kwa sababu yako unanitekenya. Kwa mwanaume gani? Asemi njoo mimi nilivyo sana wewe uko kwa malaya. Mimi sikuwa malaya lakini wewe ndio utanifundisha malaya. Sasa nikikwambia tulale unaanza toka nje. Baba mama tuambia alikuwa anapita dirishani, mwanamke ashafunga mlango. Mwanamke anafunga mlango mpaka baba anapita dirishani. Hizi dirisha zenyewe hazina manani. Apite tu mwanamke aliziki. Kumbe alienda mwenyewe angemubebaka ndio angekuwa anamuridhisha. Hiyo inasaidiaga maombi. Kuomba na kutafuta namna atakuwa anakula je ili mwili yake yaamke.
Kula sana.
Akule vizuri, akule matunda. Hapana leo ugali, kesho ugali, hata la mkaka.
Yeah! Aho. Aho, aho, Mama Trust. Mama Trust.
Ndo
Sikia mahubiri huko acha buluwani.
shida mnapata makambi. Tekeleza nini? Wenyewe vinaua wanaume, hivyo vinawaua, wenyewe vinawaua sana.
Pale mwili yake inaenda inalamuka. Kama unaendelea kumgusa, unaendelea kumpiga mabizu, kuna wakati anakuchezesha, kuna wakati anagusagusa tu, hapo iko nalamuka. Sasa mama mingi hawajui usiri. Hivi mubaridi kuna jikunja na makoti. Sasa na hivyo mshaenda kulala na masuruali, masuruali unavalia yule.
Mama leo
Ni mbaya baba atangalia mwanaume.
Unapaswa kufanya
Ndio jaribu. Amen mama. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wamama wa mingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wamama wa mingi. Unajua hamjui mapenzi. Mapenzi ni kuongea. Kama unaishi na mume wako ongea naye, ucheze naye, anaenda.
Vya Samsoko unasikia huko.
Hauna muda wa kucheza naye.
Umwambie ngali mdogo.
Wewe kazi yako ongea uende unajifunika. Mkifika mkitandani wanakwambia seme geuka nifanye kitendo cha ndoa. Unafanya na mnajifunika. Au utapoteza mwanaume. Utakuja kujuta, utatuambia tuombe hatutaweza. Na vitu
Kawabia kutwala yawe safi.
nataka niwaachie muulize, si ndio?
Safi ya kutwala yawe hivyo safi. Mumgalulire nyuma safi.
Amen. Unaona kama mnataka muulize. Hapana. Nasema tuambie kwanza kama kulaki matunda. Mwanaume hawezi kosa matunda hiyo. Kuko ndizi, kuko epo, kuko anana, kuko mavuka. Ile yote hawezi kosa ndani ya nyumba. Hivyo vyote matikiti hawezi kosa ndani ya nyumba. Jina la Bwana.
Amen.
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 Hawezi kosa vya vyakula, kuko chai, kuko uweke sukari, hawezi kosa vya vyakula. Chai uweke sukari, weka mo tangawizi, weka mo ishemushe mwili. Na atapenda. Kuko maziwa, na atapenda. Kuko muhogo, kuko karanga. Utakosa hivyo.
Ora msinjo.
Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Fanya hivyo, unaenda nunua, unaenda sokoni unaendea. Unaangalia kile kingine kitu kenye anapenda. Kile kitu sukari anakunywa, kaweka kama maziwa mkorogeni, kunywa baridi iko mingi. Kumbe unamshemsha ile dawa. Juu mwanaume akikunywa chai, mwili unasimama. Ile viungo vyetu vinatembea. Sawa? Unanielewa? Wanaume wa leo ni kuwalea vizuri. Wewe utaenda muda mmoja kwa unasema leo na mimi naweka kibasia hapo niugeshi. Ugeshi mume wako mpaka take mafuta au na lishati au kiatu.
Jiji. Kara ya karabe yo mundu bashe muogeshe.
Au nigusa ambie mwili penzi.
Kaja karabe katuza.
Hauwezi ukalamuka mwambie unamgusa kichwani. Wewe kazi yake kutoa mtoto wako unanyonyesha, mtoto wako unakaa naye. Achana na mtoto, kukaa na mtoto.
Eh.
Wewe na katoto mdogo utalamka na katoto. Kitandani na katoto. Onyesha katoto tupa kule, sogelea baba, mguse mpete pete.
Eh.
Amina.
Amara ya sio mpete pete.
Amen. Amen. Kama nani? Akienda Mungu anamwangalia, hapana wewe. Ulifanya vyako vyote. Naambia Mungu. Naomba kwa sababu na ulifanya, lakini kuna wengine hatutaki kuombea. Uko nalamuka asubuhi na vimba. Mwanaume akwambia nahitaji chakula, sema hauna mikono. Mama fulani kiatu changu kiko wapi? Maji uone kwenye kiatu naweka. Mama fulani ile msishendelea sasa mimi tunamlaka na wewe. Bana mke mko na viburi. Ni maneno utaleta maji, hauna mikono. Mtoto unasikia mama anaweza ambia baba anaweza ambia mtoto, mtoto wangu nipelekee maji. Na mama yupo. Niambie ndoa hiyo. Aseme nifurie. Baba mama wana mapepo, aseme nilinunua sabuni yangu nikafula nguo zangu. Ulinunua. Nunua sabuni utakufua. Mimi nishaikala nyumba za mingi za huruma.
Lakini na ni bongo sasa. Mimi natoka chakula na sabuni.
Eh.
Nipatie franga na sabuni nifue nguo zangu.
Munyumba hamuna vitu viwili. Wewe ukipata sabuni fulia mume wako. Naye akipata afue.
Yangu napata sanga na
Yeye
Nyasha, bwanako iko siri, acha kutusumbua, acha maendeleo.
unajua kule nje. Jina la Bwana barikiwe.
Tuko la sita.
Wamama. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia mwanamke wa ndoa mwivye macho. Kwanza kuna pesa unaibia ni za mwanamke mwenzako. Kwanza mwanamke wa ndoa mnabarikia kwa wanaume mwenye. Mnawabarikia. Unamnunua kitu. Mwanamke wa nje kwa wako anatoa pesa zake, naambia pesa hii. Mama mchungaji, niangalie usiangalie.
Ndiyo. Kamwivisha.
Mwanamke wa nje akitaka kuolewa mwanaume anaomba kwanza hii pesa. Baba fulani, masiku naona huko tunaweza kwa beba hii basi na ununue na niko na maduka zangu hapo. Ndio. Mkikosa basi mchele mbebe hapo. Wewe anakuletea na waza kama anakuletea kumbe anamkuletea. Kisha weka sabuni kwanza nyumba, ukitaka kufikia unaleta pesa sasa. Wewe mwanamke wa ndani si mwelevuke. Mwenzako kana asema baba anaenda aseme halo hivi mimi niko hivi hivi tu sina pesa. Anaambia mwanamke wa nje. Sasa tukutanane. Sasa ni masiku sitembee na pesa, imetembea kwa sababu. Unaona jioni anakuja aseme mama fulani, wewe nikanunue vitu. Ushatosha ushabarikiwa mume wako. Kumbe mwanamke wa pili amekupa. Baba yake amekupa. Naona sasa Mungu ametubariki leo. Mama, inasemaga siku kama ningepaka na kumbuka na kumbuka baba mama haki yako. Mwanamke mwenye akili hata mwanaume awe na pesa. Umfulie, nunua vitu vyako, nunue manguo, muvike.
Ndio.
Muweke kwanza hapa. Mwanaume akwaki bukali mwanamke hapa. Wewe angalia Delila, Delila anamwambia Samsoni. Mwanamke ana mwanaume ukisema mweke hapa dakika 2, roho ya mwanaume inakuwa mikono ya mwanamke. Hamkuamua mjui mapenzi ni bukali tu na kukasirika, hakuwa napatia wakwetu, na mwanaume kala tosha bakwetu, achana na wakwenu. Bibana kwanza kale mtu wangio siende pembeni.
Mama leta mtangio siende pembeni.
Hatari.
Nyabadi angalia mbele.
Wewe ndio ukale hapa. Hakuna mbeko nafanya. Hapa kwa
Hata kiti.
Kiti hiki hapa. Mwanaume hata si watu wa kwenu. Akutimizia haja ya moyo wako. Basi. Mwanaume akianza saa usimjibu. Chunga ndoa. Mwanamke aolewa leo leo kesho ni aibu. Heshimisha kabila yenu, heshimisha mila yenu. Heshimisha wadogo yako na wazazi wako. Mtu akiachika achika ikoki vizuri. Ukiachika utasema na uko na tabia. Kuna wengine wanataka sema hiyo nyumba haiko ya kuolewa na achikaka. Jua hujui kulinda ulimi. Haujui kujiweka. Na watoto tazalaka wanaulizaka mama yake aliolewaka. Atasema sasa wewe mwanamke utaoa mwa nyumba. Mama yake aliachikaka. Ndio maana kama uliachika kwa bahati mbaya, pambana na hii ndoa sasa wewe. Pambana na hii ndoa. Wewe mwenyewe hujawahi achika, pambana nayo. Acha mpigane, mvunjane miguu. Amen. Si akwambia ufunge pale.
Wako mwanaume.
Sasa ikale kama ni mwanaume fungula, mwanaume anafanya nini? Acha sikie. Anakia chungulia milango. Acha vibebe. Abeba bebe mzigo wake. Amen. Aende kuyamo chakula. Sasa. Ajue kama tunafundishaka ukweli. Mie sifundishake watu wabomoe ndoa. Ukisikia mtu anasema uongo nafundisha kubomoa ndoa, huyo Mungu atampiga fimbo ya jana masaidi. Naambiaka watu hakuna ndoa kwenye wanaandika mwachane tu mwanamke mwanaume alioa. Haikuwaki Biblia. Mnasikia mama? Mwanamume anaoa. Anaoa mwanamke wa pili. Uanze kunja vitu we mama, mtoto uliyezaliwa na mwanamke. Naenda ameoa, hauna akili. Anaoa ni mwanamke wapi? Wewe ni wangapi? Pambana na hali yako. Kaa mule mule. Mwambie wewe sitoki, unaenda leta mizigo.
Yebisa bakokele bakozo.
Mimba hapa. Unalalaka iko hivi. Mtoto mwenyewe alelewa na mama yake. Anakuwaka na chuki. Anatesekaka. Kisha ufike mjue mwanaume na mwanamke wa pili. Mwambie kaoe, niko hapa. Na akipiga hodi mkaribishe, muogeshe. Pambana mapenzi, mwenzako anapambana kimadawa, mapambano wewe kimapenzi ya Mungu. Yatakusaidia. Hapa ni kusema unaacha ndoa juu mwanaume unasikia anatongoza barabarani, unabebesha mimba. Mwambie nabebesha baba. Ndio baba yangu, bebesha hata 10. Kiana mwili yako na iko yangu. Mimi naendelea Kristo, kutoka sitoki hapa tunapambana mpaka kilele.
Amen.
Amen. Baba nenda kutongoza wengine baba. Anaona aka na kaka. Unaweza mkawa na roho ya baba ya kaka ya mke wa kaka yangu. Huyu mwanamke ni mtoshiaka shida. Ni mtoshiaka kofia. Kaka yangu wa kwanza mbibi wa pili. Nilikuwa nakaa kwake na pasuka ile yangu nakaa. Kaka yangu akaenda kutongoza mwanamke. Kutongoza mwanamke mwenyewe alifisha mwanaume. Kamata na mtoto huyo. Dada akasema hivi, huyo dema yangu. Akaniambia hivi, huyu nataka nimtafutie mwanaume. Lakini sitaki aniletee mwenyewe ashakaolewa. Naenda mletea binti. Akauliza, uliza kaka, nataka kuoa. Akasema nataka nioe mwanamke mwingine. Mke wake akamwambia baba, subiri niende kutafutia mwanamke. Akaenda kumtaka binti. Oa huyu, tongoza. Yule binti akaitika, akamwambia utakuwa mimi ndio mkubwa, wewe ndio mdogo. Utaolewa na mume wangu. Nishampenda. Waliongea wazazi kwa wazazi. Alienda kwa wazazi wake akapana pesa. Wakamwambia sawa. Unapenda wewe si unakatalia wapi? Ah, huyo binti alikuwa mama yake shakufa. Hesabu pesa. Ni ng'ombe nne. Siku anasema ataleta huyo binti leo. Niko ndani. Bibi yangu tunapiga chakula tunakula. Mume wake. Akaambia mume wangu, chumba hiki kiko hapa. Kaenda kakitandika vizuri. Akashindikia, nakwambia kuna watu ukiona vitu na kushinda pale kufa na pressure. Itoe.
Achana navyo ndio.
Ah? Utakuja kufa na mwanamke na mwanaume anabakia na mawazo. Toa. Achana na hiyo uko unataka kujiingiza. Nisikia hapa Malawi kuna mwingine alikunywa sumu juu mwanaume alienda Ulaya wakaua kula kunywa sumu. Nani aliomba? Si wa kwenu ndio wanaomba. Uko na akili gani?
Wakosa kimya.
Roho yako inataka vimba juu kushinda kuna waza mwanaume anataka kuacha. Watapima moyo utafika Ulaya utapataka kazi. Watapima moyo juu ya mawazo, moyo unaanza vimba. Achana na yako na waza roho yako vitoke. Kaa na Yesu, pambania watoto wako. Mwanaume akija mkaribishe, muogeshe, vingine achia Mungu. Akitaka kama nakwambia mimi nakaa kusita rudia, mwambie asante baba yangu. Unakaa huko sawa, mimi nabaki na watoto. Ukikumbuka watoto wanunulie chakula. Pambana na hali yako. Mwanamke anapambana. Mwanamke akwaki wa mawazo. Mama kwambia rudia mwanangu unateseka sana, siateseka. Hata ndio mimi wa kwanza kubaki hivi hivi. Kama kuchoka tarudiaka, niko hapa na watoto na baba ananiita niko mke wa Mungu. Ningali hapa na pambana. Ndio mwanamke anapaswa kuwa. Huyo wifi yangu hakwenda kwako. Ananiambia kaniambia wifi yangu kaa. Tutengeneze hivi, tutengeneze. Akaandika kamaliza. Kaweka na ridu waweke. Asika usiku wakaleta ule mtoto wa kike hapo. Ndio hatafanya tena harusi. Peleka harusi pipi pipi na huyo wifi yangu ya kwanza ya mchana. Akaleta ukanona kabisa kangu ya binti, kumbe ni mdogo. Utafanyaje? Baba alitika alikubali mahali. Nilikuwa na kijana, anakatala kijana mpaka huyu wa mahali. Kaka yangu alikuwa na pesa. Akaleta ule binti wakamuingiza huko. Sio kawapikia chakula, wakala wakashiba, wakaenda wakalala. Asubuhi asubuhi ananiambia ule wa kwanza, bibi konga moto hapo. Pigia mamuya maji. Piga maji na hivi anawapelekea. Anaenda bamusha ngongo, anamusha mume wake. Gongo gongo. Baba, lamka sasa maji na hivi. Ule wivi mdogo na mume wake wanaenda wanafunga chakula kishaweka hapo. Tuwe na roho ya hivi. Utakuya kufa. Kama waweza vifanya utashinda jaribu. Mpaka hivi basi.
Akamwambia mwenzake hivi, akamwambia mwenzake basi ule wa pili. Sasa na wewe. Ah. Na akamwambia mwenzake, wewe unamfuata huyo. Jua alimwambia akienda hivi uende naye. Ule naye akatia choka sema mimi ndio nakuwa naendaenda. Siku naye alibaki bakao watatu. Ule wa kwanza akamwambia nilikuwepo, nilikuwepo naanza na huyu asikalaki bila juu hii mkonjo wake napenda kitonge tonge. Sasa vile ulimwacha, ndio ameenda tena kuzala mwingine, akaoa mwingine, akazala mapasi. Akaoa mwingine mapasi. Wale wawili wako pale. Enda na wewe.
Amina.
Tuko tunakaza, ukiwa na mwanaume wa hivi hata uvimbe. Basi bado ni muhimu. Utakufa bure wala Kristo. Ukishamuona, unajua dada yangu. Naona wewe wifi yangu aliona fikiria mkichwa huyu hata tabia. Akavifanya hivi. Akakuwa sasa alimokoka. Sasa na wewe ukiwa hivi utakuwa huru. Unanielewa mama? Utakuwa huru. Aliwaambiaga mwikale kwanza wiki mbili. Ndio tokea gabura siku. Kisha kwanza moyo uliweka. Ndio alikuja kugawa siku aisha kaa kwanza naye. Na siku ya kuondoka anasema mimi naondoka hapa. Jua alikuwa mkuu wa mkuu kama majeshi gani, kama majeshi gani. Akamwambia unaenda naye, akamwambia wewe bani mume wako vizuri asinyoke mbio mbio. Naye mtoto wa kike alikuwa anamtii mwenzake. Na akaondoka wakaenda na mimi naye akaniambia uende na wewe huyu mtoto ambaye ni mdogo uende na wewe mkakuwa msaidia na ni kaka yako asikuwa anaenda anapenda penda. Tuna mingi hapo nishapasuka tu wewe kwenye mikono ya baba. Tunaenda na kale kadogo tunaacha ule mkubwa na watoto wake wa watano. Kwanza natushindikiza. Akataka mwende vizuri, uangalie vizuri wenyewe mtoto mdogo huyu mwingine mdogo ndiye atakuwa na uwezo wa kumuonyesha. Juu mimi ndio nilikuwa nishamkua mkubwa kwake. Unamuonyesha namna huyu kaka yako unaona kisa na kwa anamuonyesha. Akakuwa anakaa na kale kaka akafundisha huyu unaamua kupiga maji muulishe. Tunamjua huyu. Kama walikuoa huyu aliona basi mlete wengine wanawake wachawi. Basi wakamuia mwanaume akapenda basi wewe ukae na mume wako. Ndio vile dhambi.
Na wewe nyamaze.
Amen. Nipenda kuachia kuambia wewe na roho kubwa, achilia. Leo utakuwa unaona vitoke mkichwa. Ungana na Yesu wako. Huyo mwanaume aliyekuoa na wakabila ingine na wewe na kabila yako. Mkutanana njiani, mkapendana juu mfanye kitendo cha ndoa. Hamkupendana juu ulishindwa kwenu. Hakukupenda kwa sababu kwa walimpiga, alikupenda mtulizane tamaa. Hakuwaki ndugu. Mwanaume hakuwaki ndugu wa ndugu. Na wewe huko ndugu yake. Unaunganisha na uji na wale watoto.
Amena akina mama. Amena akina mama. Unajua kwamba kuna wamama ambao uko na babwana na muda wetu tuko na kuya nyuma. Mkipenda vya mzuri mfo mkie mbele, lakini juu ya kuchelewa yenu wanasema hivi, tusifurahishe huku tuchukize huku. Tuko na babwana nyumbani na kweli ni mingi ambayo yenyewe mtumishi wetu amekwisha kupatia.
Sana mama Azra.
Sasa tunawapatia dakika tu 30 ya maswali. Kama kuna maulizo mnaweza mkauliza, ni dakika tu 30 juu na ni ya mingi mnawapatia juu ya muda.
15 minutes,
Basi tunawapa